Na mtazamaji wa Mawengi TV, na hapa ni kwenye dimba la KMC Complex ambao leo kuna mchezo baina ya Simba Sport Club na Tabora. Na hapa niko na mzee wa mashuka, na Simba leo ndio anaenda kutupa karata yake ya kwanza kwenye mchezo wa NBC Premier League. Na hapa niko na mzee wa mashuka naye kajitokeza kwa ajili ya kutia chochote kitu. Vipi mzee wa mashuka?
Kuja kuangalia ufunguo, yani utangulizi.
Utangulizi.
Utangulizi wa ligi. Kujua katika sherehe au katika, yani tuseme kwamba unapenda labda kuna msanii kalikuwa mkubwa kwa mfano kama Diamond, Harmonize au Alikiba au sijui nani, anapoalikwa sehemu kuna kuwaga kuna wale watangulizi wale. Kwamba wao sijui underground sijui nini. Kwa leo tunakuja kuangalia underground ambao kwamba sasa ndo wametangulia kwenye Premier League. Ligi yenyewe bado haijafunguliwa. Yanga ukiona imecheza ndio ujue ligi imefunguliwa. Kama Yanga haijacheza ligi bado haijafunguliwa. Kwa hiyo ligi inafunguliwa tarehe 29 mwezi huu ndio ligi inafunguliwa, Yanga na Kagera Sugar.
Kwa hiyo hawa ni watangulizi.
Hawa ni watangulizi kama ninavyokuambia kwamba yani unapoandaa show kuna msanii mkubwa, yani kwamba kuna kuwa na wasanii watangulizi. Kwa hiyo hawa ni watangulizi. Ligi yenyewe bado haijaanza.
Sasa leo umekuja
Na ndio maana ukiangalia katika zile show unakuta watu wanasema sasa hivi saa ngapi? Karibu wanapanda, ngoja ndo tuingie. Kwa hiyo na maana unakuta wanaangalia kwamba karibu wanapanda, ngoja ndo tuingie, lakini kwamba hao wengine watangulizi. Ndio maana ukiangalia uwanja mweupe hamna kitu, ila sasa angalia siku Yanga ikicheza ndio utajua kwamba ligi ndio imefunguliwa leo.
Leo unakuja kumwangalia striker Leonel Ateba
Mimi sijawahi kumwangalia striker. Mimi nimekuja kuangalia bilioni 7 na iliyoongezeka na nyongeza. Kwa sababu kuna kikosi cha bilioni 7 alafu na kuna nyongeza ambao ndo Ateba. Sasa hatujajua Ateba amesajiliwa kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo tunataka tuangalie bilioni 7 na nyongeza. Ndo tumekuja kuiangalia hapa.
leo hapa kama imefanya kazi.
Bilioni 7 na nyongeza ndo tumekuja kuangalia. Na waandishi.
Umekuja kumwangalia leo hapa.
Kwa hiyo sababu baadaye tunaweza tukapata kitu kipya baada ya waandishi, naweza katoka kitu kipya baadaye. Kwa sababu kiangalia KMC wamewapakia Simba asali kwenye kinani kiwiko.
Hivi
Walambe wakifikisha ulimi tayari Simba anashinda, ila kama asipofikisha ulimi hapa hawezi kuchomoka. Hawezi kuchomoka.
Hizi ni pattern leo unatupa.
Ndio maana kwamba yani hii ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo yani wamewapakia asali kwenye kiwiko kwamba bwana wale si wavuna asali. Kwa asali tumeipaka hapa lamba ulimi ukifika tayari atashinda, ila usipofika kwamba KMC na mwenyewe anatafuta ushindi kwenye mechi ya leo.
Hivi game ya leo hii wewe kwa mtazamo wako kama mpenzi na mdau wa soka unaionaje? Maanake Tabora si haba.
Kwa sababu utangulizi sijaanza kuona, ndo tunakuja kuona utangulizi. Kuona imani baadaye ndo tutapata maneno zaidi ya kwamba leo tumekuja kuangalia imekuwaje. Lakini sasa hivi ukisema kwamba sijui sijamuona Tabora akicheza, huyu kidogo nimemuona kwamba ni maji kujaa maji kupoa. Kwa sasa sijajua kwa baadaye itakavyokuwa. Kwa tutakapouona tukimwangalia kwa yule mzee wa kujikwaa mwenyewe. Yaani kwa asi mkwala alafu anajikwaa mwenyewe. Ukiangalia mechi na Coast, yani yeye na yeye akanajikwaa peke yake. Kwa hiyo ndo tutakuja kumwangalia tena, je atajikwaa tena? Na huyo nani Ateba nyongeza ya bilioni 7. Kwa hiyo ndo tunakuja kuziangalia hapa itakavyokuwa, basi ndo hivyo.
Kwa hiyo leo karata yako iko wapi leo?
Karata ipo kwa Tabora. Kwa sababu Tabora wale watani zangu Wanyamwezi, mimi Mfipa. Kwa hiyo na maana lazima niwasapoti. Mimi siwezi kuacha Wanyamwezi mimi nikawasapoti Wazalamo. Siwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekaniki. Yaani mimi Mnyamwezi kwanza alafu Mzalamo baadaye.
Na dua mbaya pia umo umo.
Na dua mbaya kabisa, tunaambiwa kwamba adui muombee njaa. Yaani nasema kwamba kitu kimoja kwa mimi katika maisha yangu, ujue mimi napata historia kwamba hapo nyuma Simba itakaga kushuka daraja, Yanga kaiokoa. Yaani Yanga ilibidi ashinde ile mechi achukue ubingwa, alafu na yule mwingine ambaye anacheza na Yanga na pia naye ashinde achukue ubingwa. Alafu sasa huku Simba yeye matokeo yoyote yanamshusha daraja. Lakini Yanga akasema bora tufungwe ili huyu abaki kwenye ligi, asipobaki kwenye ligi kwa hiyo tutakuwa tutakosa ladha. Kwa hiyo ila mimi nasema kwamba na ambapo mimi nipo hai na naendelea yani na ambapo nipo hai natamani kwamba nione anguko la Simba likianguka pwa.
Nyie si ni mapacha kabisa. Sasa unamwombea njaa mwenzako wakati nyie mapacha.
Ndio maana nimesema mimi, umesema mtazamo wako. Kwa mtazamo wangu yani natamani nione Simba akishuka daraja, nishuhudie kwa macho yangu, nisikize historia ya kwamba tulimnusuru kushuka daraja. Hiyo historia sitaki kuisikia. Nataka nishuhudie mwenyewe. Kwa sababu ujue historia sometimes unasema historia inavunjwa. Kwa hiyo mimi nataka nishuhudie mwenyewe kama je anataka kunusulika au anashuka kabisa.
Okay, shukrani.
Asante, asante.
Na.